Wapenzi wa dini, waumini wa dini, wa kweli katika dini. Kwanza niwashukuru sana kwa kunipa fursa, nafasi nyingine tena, baada ya kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye muumba mbingu na ardhi bila nguzo. Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Mwenyezi Mungu mwenye kutenda haki kwa kila mwanadamu kumlipa kadiri alivyotaka yeye mwanadamu kulipwa. Mwenyezi Mungu ambaye hatomdhulumu mja, atampa kadiri mwanadamu alivyokopa. Sorry. Ndugu zangu katika imani, leo tulikuwa tumekubaliana na huyu kijana ambaye yeye anatoa mada katika YouTube yake, anasema Wakristo watakwenda peponi, lakini hana dalili yoyote, analazimisha, anachukua aya, anatoa tafsiri anayoitaka, anasema Wakristo watakwenda peponi. Mimi kama mhubiri mhadhiri, kazi yangu kubwa ni kuamrisha mema, kukataza mabaya, na ndio kazi aliyosema Mungu, liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema na kukataza mabaya. Liwepo kundi. Katika hilo kundi mimi nimo. Siwezi kuona mwanadamu anatengeneza sura ya uongo au speech ya uongo alafu nikawa namwangalia na cheka. Dini si kitu cha mchezo. Kama kuna watu wanafikiri dini cha mchezo, wachezee imani zao, wachezee vitabu vyao, lakini sisi kama Waislamu, Mungu ametutaka tuisimamie dini, na ndio maana Mungu akasema, enyi mlioamini, nikuonesheni biashara itakayo kuokoeni na adhabu iumizao. Mungu akasema biashara yenyewe ni hii. Kwanza, jambo la kwanza Mungu akasema muipiganie dini ya Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Dini ya Mungu, Mungu anataka tuipiganie kwa mali zetu tuzitoe, na nafsi zetu zinapohitajika kuzitoa, kusacrifice kwa ajili ya Mungu, ili bimradi dini ya Mungu ipate heshima duniani na kesho na sisi nafsi zetu zikapate heshima. Mungu ametutaka, sio mimi nasema, hiyo ni aya ya Mungu na inukuu. Sasa kama utachukia wewe chukia, mimi sisemi mimi, ni aya Mungu ametutaka hivyo. Kwa kupigania dini watu wasifikiri mpaka ukasimame na gun, ukasimame na AK. Kupigania hata kusimama kufundisha Uislamu kama unavyotakiwa kufundishwa, basi wewe ni sehemu ya watu waliopigania dini ya Mungu. Umetoa nafsi yako, umetoa muda wako, ukatoa mali zako. Sasa mimi kama Muislamu ninayejitambua siwezi kukaa kimya, la kwanza. La pili, leo nimemsikiliza Dr. Sule akimzungumzia HARMONIZE, anajiita Konde Boy. HARMONIZE kwa ukafiri aliofanya. Baadhi ya watu wengi wamempongeza, lakini kuna wengine wanabomoa. Najua Waislamu tuna matatizo sana. Mtu hata kama umpendi, kama anazungumza jambo la haki, basi support. Kusupport hilo sio kwamba umempa utukufu Sule, umeipa utukufu dini na kuonesha Uislamu ni dini ya haki. Punguzeni kwanza roho mbaya baadhi ya Waislamu. Mimi Sule siko pamoja naye, nasema wazi tu, lakini kwa jambo hili namsapoti. Kasimamia dini, amesimamia haki, na huu ndio Uislamu. Kasimama kwenye haki na kasimamia dini. Hata ningelikuta anafanyiwa madhila kwa ajili ya dini kuitetea kwa mfumo huo, mimi nitakinga kifua changu, kaambia Sule, ni bora nidhalilike mimi, wewe utembee, kwa sababu umemsimamia haki. Na ndio maana mapenzi ya Waislamu wote katika dini, wakati ule tunafanya mihadhara walitupenda sana sisi kina MWAIPOPO, kuna Waislamu walikubali kuja kutudhamini, tukatoka jela, kina Sule, kina Malema Magezi, kina Mazinge, kina Imani Petro. Waislamu walijitoa kwa wanatusaidia, wanatoa magari yao, mali zao. Si kwamba walitupenda kwamba wametupenda sisi ni ndugu zao wa damu, walitupenda kwa sababu tumesimama mahakama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tulisimama kufanya kazi ya Mungu, ili lazimika wao watupende na watoe mali zao ili kutusapoti. Sasa mtu anapojitoa kuisemea dini ni lazima mumsapoti Waislamu. Sasa kama mtakuwa mnaona watu wa dini hawafai, kila siku nyinyi mnawatukana nyinyi wenyewe Waislamu. Mimi nilitegemea labda baadhi ya klipu atukanwe na Wakristo, nyinyi ndio wewe mzee mdawa, wewe una wivu gani? Angalieni anachokisema. Hivi unaweza kumlinganisha kazi aliyofanya Sule na HARMONIZE? Unaweza kulinganisha kazi aliyofanya Sule ya kuhubiri dini na HARMONIZE? Unaweza kulinganisha? Au HARMONIZE asimame hapa na Sule akwambia nipigeni kula mumchague mtu anaweza kawa na msaada katika dini. Mna akili yako utamchagua HARMONIZE? Mtu kajaa kifua matatu kajichola chola. Na ule ni ukafiri kabisa.
Alafu amekwenda na kufuru, anamfananisha Mungu na mwanamke. Wewe Muislamu mwenye akili bado unamsupport? Acha Harmonize na haya yote nimeangalia ni matatizo ya Waislamu. Waislamu wa nchi tuna matatizo. Na hasa kazi wanasema Waislamu wa Kiafrika, mimi nafikiri tuna matatizo, tungejitafakari kwenye vitu vyetu. Sijui ni njaa, sijui ni nini. Haya yote mpaka wakina Harmonize wanatoa matamshi mabaya ya kishenzi ya namna hii. Ni sisi mashehe ndio mmefuga ujinga huu. Mimi nakuelezeni ukweli, baadhi ya mashehe wengi wana njaa. Mmefuga ujinga huu. Harmonize, Diamond, huyo Haji Manara, huyo Mwijaku wenyewe, wote hawafai kusimama katika dini. Sisemi sio Waislamu, hawafai kusimama katika dini. Hata mashindano amefanya sijui Mwijaku sijui Manara ya Qur'ani. Wallahi mimi kama ni kiongozi wa dini mkuu wa nchi ningewapiga marufuku. Nyinyi fanyeni mambo yenu, mkiamua sasa kutubu kurudi katika dini, rudini. Mnafundisha nini watu? Mnachanganya haki na batili. Uislamu haupo kwa mifumo, kwa mnawafundisha hata vijana wengine wa Kiislamu wao wanafanya ukafiri, wanakuja kuchanganya na dini. Mwijaku ninamwona yuko haji, yuko umra, yani kama vile anafanya mzaha tu. Sasa uko umra unajirekodi, unarusharusha, unatupia tupia kwenye mitandao. Yani ni nani akuone kama sio lia, kama sio huni? Kwa haya yanatokana na viongozi wa dini. Hawa wakina Diamond, hawa wakina Alikiba, hawa no, Alikiba hapana. Hapana, hapana. Alikiba hajawahi kufanya mambo ya kishenzi. Samahani mdogo wangu Alikiba. Hawa kina Diamond, hawa kina Konde Boy wanajiita Konde. Ikifika mwezi wa Ramadhani wanaandaa iftari. Wanawalika mashehe wanakwenda kula. Mimi nimeona kwa macho yangu mwaka juzi na mwaka jana. Bila kujiuliza huyu mtu anaalika iftari kweli ni mpenzi wa Mungu, ni mpenzi wa Mtume? Huyu kafunga tu lakini hajaamini. Angeamini angeacha hayo mambo anayofanya. Wanatembea uchi, wanawapigia watu mamiziki, wanakunywa pombe, wanahamasisha watu wafanye maovu. Angalia mambo hayo. Wanahamasisha watu wafanye maovu. Haya, acha hayo. Kwa hiyo pesa yao yote ya haramu, ya haramu kabisa. Na unajua hii ni pesa ya haramu. Anaandaa chakula, anatoa, anaenda kununua chakula cha haramu, chakula kibaya. Wanazidi na wanatembea, wanajinasibisha na wanawake kila siku mitandaoni. Kwa hiyo hata watoto tunaozaa wanaona kumbe mbona Harmonize anazini, Diamond anakahaba, huyu hivi, kumbe acha na mimi nizini. Manara analewa pombe anakunywa. Kwani yani Manara? Mbona anakunywa pombe? Ni mlevi mzuri tu. Nilishangaa siku moja niko pale naangalia msikiti wa Mtolo kuna maulidi ya mwaka huu. Mashehe lazima tuelezane ukweli, mnaumiza dini. Manara ni Muislamu, sikatai kwamba ni Mkristo, ni Muislamu. Lakini hana matendo ya Kiislamu, ni mlevi. Anakunywa pombe. Akiishi na wanawake huko, anakaa na wanawake ovyo, anacheza muziki, ni mwanzo anacheza muziki. Yaani kwa ufupi si mtu mtulivu katika dini. Kaja Mtolo pale anapewa maiki, haya zungumza nawe bwana kwenye maulidi. Haya. Mtu kama anazungumza kwenye maulidi ili we nini? Anawafundisha nini mashehe? Badala nyinyi ndio mumfundishe, mumkanye, mumuhusie, lakini kwa sababu katoa 500,000 mnampa azungumze. Kwa hiyo ni watu mashehe wa kununuliwa tu. Kwa nchi ukiwa na hela utaonekana mtu mwema sana kwenye dini. Lakini jiangalieni wenzenu baadhi ya dini zao wanavyoziheshimu. Au kama zinaamrisha mzaha wafanye wao, si dini yetu haina mzaha. Diamond siku moja aliwahi kutoka hapa na treni, alifunga vizuri, akafunga na vitu, ametoka na wanawake makahaba, wanakwenda Kigoma. Wamefika Kigoma, wamefanya uchafu hali ya juu, wallahi billahi. Siku hiyo akatoka akaenda kufungua msikiti, eti amejenga msikiti. Haya. Amemaliza kwenye ule msikiti, anatoka kusali, anapanda kwenye jukwaa, anakata viuno. Mnawafundisha nini Waislamu? Na Waislamu walipokuwa wamelimbukeni, wakauchukua msikiti na kuombea dua. Ukiwaambia acha, kwani sikajenga kuna nini? Basi hata Mayahudi wanaweza kujenga msikiti wakatupa tukauchukua. Hata Bush anaweza kujenga msikiti tukauchukua. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hivi, mkisoma Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 18, Mungu anasema wanaotakiwa kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu sifa yao ni hii. Mungu anasema wawe ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, wenye kusimamisha sala, wenye kutoa zaka, wenye kuiamini siku ya mwisho kwamba kiama kipo. Tano, wasimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Hawa watu wanazo sifa hizo mpaka waingie mpaka kujengeni misikiti, mchukue Waislamu wenzangu.
Wanazo sifa hizo? Hizo sifa hawana. Vipi wajenge misikiti mchukue? Ndio ile misikiti uliojengwa wakati wa Mtume, Masjidi Dhalala katika mji wa Maka, ulijengwa na wanafiki ili wamsubiri Mtume aingie wamuue. Inawezekana ndio hiyo sasa. Lakini msikiti hasa wa kumcha Mungu lazima uwe na sifa hizi tano. Kwa hiyo Bwana Sule, haya anayoyasema yote mimi nimeangalia sana clip yake, Sule ameisema kwa uchungu na kwa hisia. Ni kwamba tusiwalaumu hao vijana, sisi ndio tulaumiwe, mashehe walaumiwe, na sisi wahubiri tunafanya mzaa sana kwenye dini. Waislamu wa Kiafrika ni watu ovyo sana, sisi tuna matatizo makubwa baadhi yetu. Nimeona South Africa wamemuingiza rais anasali Idi, yule rais wa South Africa hata kusali kwenyewe hawezi, kasimama tu akiona watu wanasujudu wanangazangaza hivi, na ndio anaiga. Sasa nini namna hii? Nini? Anayesali ni muumini. Waislamu tunaidhalilisha dini hii, dini tunaua dini. Haya mambo yatazoeleka, hata watoto wetu baada ya siku kuwa tumekufa watakuja watafanya haya mambo, wataona ni safi, wataona ni mambo mazuri tu, kwa sababu ya mchezo kwenye dini umekuwa mzidi. Sasa watu wakisema mnawatukana, hatimaye kina Harmonize wanamchezea Mungu, anamfananisha Mungu na mwanamke. Hivi ni adabu kweli? Mtoto wa kisali kwa kulikuwa na madrasa, mtu mjinga kabisa huyu, si ndio madrasa zinazoleta uzia hizo? Na wallahi na mimi naunga mkono kama utotubu mbele ya Mungu, toba ya siri na ya dhahiri, kwa sababu umelisema dhahiri, lazima ulitubu dhahiri. Tutapiga debe, tutahakikisha miziki yako yote Waislamu na wasiokuwa Waislamu hawatakusapoti. Hii ni kweli, lazima tuseme kweli, na tutaomba Mungu usiku na mchana, utashuka tu. Simefikia pala unamziaki Mungu? Acheni bwana kumchezea Mwenyezi Mungu. Waislamu haya majitu ya nini? Uislamu hauhitaji kuokota okota watu wahuni wahuni. Au sio kwamba tunakataa Mungu hana toba. Fanyeni mambo yenu, mkiamua kurejea katika dini rejeeni. Jifunzeni sana. Kulikuwa na mwimbaji wa taarabu hapa akasema ameacha taarabu, akaacha taarabu, njaa ikampiga, amerudi kwenye taarabu, yuko wapi tena? Kazimika kabisa, kabaki anaimba kwenye mabaa. Na alikuwa superstar, anakuambia kwa wiki anakamata milioni 10, kwa mwezi karibuni milioni 10 anakamata 15. Leo yuko wapi? Kwisha kabisa, sikiki, anaambia walevi tu. Mtu amekwenda haji Muislamu. Kwa hiyo hawa kina Mwijaku msione wanakwenda umra, sio kwamba wanakwenda kwa imani, wanakwenda kutalii tu, kujionyesha. Ndio maana kila saa wanapiga makamera wanajionyesha. Ile sio ibada bwana, ile ni ria kabisa, ria kabisa. Msibebeke nayo vilemba Waislamu. Hawa watu lazima mfike sehemu waambie ukweli. Acheni kuchezea Uislamu. Kama nyinyi wa musician, fanyeni music yenu. Mkiona mmechoka sasa na ukafiri wewe mnaufanya, acheni, rudini kwenye dini, Mungu atakupokeeni tu. Naye tunakuelezeni kwenda, tunakuelezeni sisi tunakupendeni. Hamna adabu nyinyi vijana nyinyi. Wewe Harmonize una akili kweli wewe? Wewe ulikuwa umechoka tu, umekaa huko Uswahilini unauza sijui mitumba, mitumba ya shilingi 200 200, mkokotana na jamaa yako Diamond huko akakuinua inua, umefika hapo unakuwa na kiburi. Kifua umeweka mbele hivi kama kuna mafiga ya kupikia chakula. Wewe una akili kweli unachezea dini yako? Ungejiuliza wenzako wenye imani nyingine uliwahi kusikia wanachezea imani zao namna hiyo? Mliwahi kusikia wanachezea imani zao? Kwa hapa ndio kuna udhaifu wa Waislamu. Ni madhaifu sana. Na masheikh wamekaa kimya kimya kabisa, kwa sababu wanapewa vijisenti. Ndio sasa hivi ukiwa na hela unaweza ukamtuma hata shekhe, shekhe aliletee moto niwashe sigara. Wallahi unamtuma na analeta shekhe, na yuko na kanzu na kilemba anakuletea. Si una hela? Ukiwa huna hela wewe hata uwe mcha Mungu useme utakavyosema, watu hawakuelewi. Kwa ndugu zangu, na yule kijana anayedanganya watu kwamba eti Mkristo anaenda peponi, nataka aya hizi tuzisome tuzisikilize. Tusomee Qur'ani sura ya 23 aya ya kwanza, ni sura Mu'minuna, ni sura ya waumini. Hebu isikilizeni vizuri. Na nyinyi kina Diamond, kina Konde Boy, kina Harmonize nyinyi, kina Haji Manara, sikilizeni hii aya. Ehe.
Hakika wamefuzu Waislamu
Mungu anasema hakika wamefaulu Waislamu. Ehe.
ambao katika sala zao huwa ni wanyenyekevu,
Mungu anasema hakika wamefaulu Waislamu wa kweli Ambao katika sala zao wanakuwa ni wanyenyekevu. Sio wewe unakwenda kusali kwa maiji yako haji kazi kujirekodi tu, unajitupia. Wewe una unyenyekevu, umeenda kutalii tu. Lakini hapa Mungu anasema wamefaulu waumini wale kwa kunyenyekea.
Ni ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi,
Ambao wamejiepusha na mambo ya upuuzi, hao ndio waliofaulu. Wewe unafanya mambo ya kipuuzi, Mwijaku, Diamond, wewe sijui Konde Boy, wote mnafanya mambo ya kipuuzi, nyinyi hammo.
Na ambao nguzo ya zaka wanaitekeleza,
Ambao wanaitekeleza nguzo ya zaka. Yaani nyinyi ni Waislamu tu, lakini hamna ukweli, sio waumini.
Na ambao tupu zao wanazilinda,
Ambao wanalinda tupu zao, nyinyi mnazini. Kila siku mnaonyesha mimi niko na huyu makahaba huyu, mimi niko na huyu, mnazini. Mungu anasema hao ndio waliofaulu, wanazilinda na tupu zao. Maliza andiko.
Isipokuwa kwa wake zao au kwa wanawake wale iliyowamiliki mikono yao ya kiume,
Isipokuwa kwa wake zao au wanawake waliowamiliki mikono yao ya kuume. Naam.
basi hao ndio wasiolaumiwa.
Hao ndio wasiolaumiwa. Kwa hiyo nyie kuwalaumu sisi ni sawa. Na wewe ndugu yangu uliyesema Wakristo wanaenda peponi, hii aya haijaonyesha Wakristo. Mungu anakusudia waumini Waislamu ndio watakao kwenda peponi. Tusomee Qur'ani 22 hiyo hiyo 78. 22 hiyo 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 ni 78. Umeenda mbali. 78, 22 78. Hapo hapo.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu,
Sikilizeni hilo andiko Waislamu. Mimi natoa mistari leo kuonesha kwamba namna gani Waislamu watakwenda peponi. Na Waislamu ndio waliojua pepo. Waumini sio kina Konde, sio kina Diamond. Nasema wazi, ila wakitubu hawa watu tunaotaja wasanii hawa, Mungu atawapa pepo. Mnielewe, sijasema kama hawatotubu, kama wakitubu Mungu anawakataa, wala Mungu wa Waislamu hana kisokoro kunywa. Wakitubu Mungu atawapokea, lakini kama mtotubu haya mnayoyafanya, vijana mtakuwa katika wakati mgumu sana, mtakuwa katika kipindi kigumu. Na wewe unayodanganya watu kwamba Wakristo wanaenda peponi, sikiliza hizi aya, soma.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Na ipiganieni dini ya Mungu kama inavyostahili kupiganiwa, sio ipiganieni dini ya Mungu kama mnavyotaka nyinyi kupigania. Eleweni lugha ya dini. Ndiyo
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
yeye Mungu ametuchagua sisi Waislamu kuwa umma bora. Sasa wewe unalazimisha Wakristo wataenda peponi, wapi Mungu kawachagua Wakristo wawe umma bora? Leta andiko, endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala Mungu anasema hakuweka juu yetu mambo mazito katika dini. Ndio utamkuta mtu bana, pole na saumu. Unaniambia pole na saumu, unaona akili wewe? Saumu ina pole? Saumu haina pole. Saumu ni dini. Mungu hakuweka mambo mazito katika dini yetu. Endelea.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim.
Nayo dini ni mila baba yetu Ibrahimu. Wewe unaambiwa Kristo ataingia peponi. Ni Wakristo gani wataingia peponi wakati hawana mwelekeo, hawana dini? Hii dini ni mila ya baba yetu Ibrahimu, naye alikuwa Muislamu. Endelea mwalimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko,
Yeye Mungu sisi alituita Waislamu toka katika vitabu vya zamani. Sasa tuoneshe wapi Mungu aliwaita Wakristo toka katika vitabu vya zamani. Sisi tumeitwa Waislamu toka katika Torati, Zaburi na Injili. Mungu katuita Waislamu. Endelea.
na katika Qur'ani hii pia amewaita jina hilo,
Na katika hii Qur'ani Mungu anasema katuita jina hilo.
ili awe mtume shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi juu ya watu wote.
Ili mtume wa Mungu awe shahidi juu yetu na sisi tuwe mashahidi juu ya watu wote. Kwa hiyo Mungu ameturidhia sisi kuwa Waislamu kwa sababu ametuchagua sisi tuwe Waislamu na ametutaka tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kwa haki, kwa lillahi. Hebu acha hiyo simu kwanza. Kwa haki na kuitetea na kuipromoti. Kwa hiyo naomba uelewe wewe agent wa Wakristo. Na siku hizi Wakristo wamekuwa wanawaveka watu kanzu wanajifanya walisilimu. Piga 40 40 Qur'ani. Sikiliza watu watakaoingia peponi. Kule uliko nani kule? 40 40 Qur'ani. Isikilize hiyo. Ndio
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
Mungu anasema anayefanya ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake. Kwa hiyo nyinyi fanyeni uovu huo wa kuimba mamiziki, mijanome mizima ukawa inaonyesha vifua nje, sijui ushamba gani huo, ikawa inatembea magoti nje, iko uchi, sijui ushamba gani. Janome lizima unakuta limesuka kama ile Diamond hilo li Konde Boy limesuka, limeweka na eleni, limekaa mbilikimo yule. Wewe mtu na akili yako mwanaume utakuwa umesuka na kuweka eleni. Wewe una akili kweli? Sijui wewe ni mwanaume gani kwanza?
Wewe ni mwanaume gani? Ehe.
Na afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Na anayefanya mema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni muumini wa Kiislamu, sio Mkristo. Endelea.
Basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Basi hao ndio watakaoingia peponi humo waruzukiwe bila hisabu. Mkristo hayupo. Mkristo hayupo, wala waimba mziki nyinyi hammo, mpaka mtubu. Kwa hiyo acheni kucheza na dini. Mashekhe, waambieni watu ukweli. Acheni kuwa mnamunyamunya maneno ya dini. Hii ni dini. Hapa hakuna kashfa. Mtu anasema kwa nini unataja majina? Tunataja majina wajitambue, kwa sababu wameichezea, wanafanya mzaa kwenye dini. Kama wangefanya mambo yao kwa hakuna mtu ambaye angetaja majina yao, lakini kwa sababu wanaweza kuingia kwenye dini mzaha, mara kwenye maulidi wamevaa kanzu, wapo wamekaa mbele, mara kwenye Idi wamealika watu. Nani kakutuma uvae kanzu uje msikitini? Kama umekuja basi njoo, hakuna anayekukataza msikiti, nyumba ya Mungu, wewe sali. Lakini kama umeamua kuacha maovu, yaache basi. Yeye inatokea kama sisi Waislamu ni watu wa ajabu, tunachanganya haki na batili, na hiyo sio dini. Wanakudanganyeni au mnawapa visenti senti hivyo vya maovu, mnadanganyika kabisa. Na mimi naungana na Dr. Sule kama alivyosema, wewe Konde, kwa maneno uliyoyatoa ni kafiri kabisa, umeshakufuru. Mungu anasema kul hu Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wewe unatuambia Mungu anaweza kuwa mwanamke, Mungu ana mtoto? Wewe una adabu wewe katika dini? Allah ndivyo amesema maneno hayo. Sasa.